Kweli uchimbaji ni swala gumu gumu sana, maana anakuja na magonjwa mbalimbali, vifua kubana na kufanya kazi ngumu hizi.
Maana kazi zetu hizi za uchimbaji ni kazi ngumu, ni kazi za kutumia vumbi au za kutumia nguvu nyingi. Na maana nilikuwa nawahamasisha vijana wangu wasogee kwenye jambo kama hili.
Tukaona si vyema tuache kuja, kwa kuwa tumefika kwa wingi na tumepima, na mimi mwenyewe nikiwemo nimepima, lakini pamoja na kupima bado hatujapata majibu. Ndio bado tuko kwenye foleni tunasubiria majibu.
Kwanza kabisa ninauliza huduma hii ya kifua kikuu iliyokuja hapa na washukuruni. Pia nauliza kwamba je, mtu anaweza akajitambua vipi kuwa na kifua kikuu? Maana kuna vikohozi vinakuja vya ghafla na kutoka. Je, anaweza kutambua vipi? Kama vikohozi vingine unaenda hospitali, zahanati, wanakupa dawa kwamba ni kikohozi cha kawaida. Sasa ile TB kuitambua ni vipi? Nikajua nahamasisha kufika, nimekuja labda anaweza kupata vipimo zaidi. Kuna kipindi fulani nilienda pale zahanati, nikawa nimepeleka makohozi kwamba akafanya research nionekane angalie kwamba afya yangu, yakaenda jumla, wakaambia kwamba jina lako alipo lilipotea. Sasa kitu limepotea vipi? Unaona? Kwa hiyo labda unaweza kunisaidia hapo kwamba je, nifanyeje ili niweze kusaidia tena hapo swala kama hilo.
Na hili zoezi tumelifanya, na hata kwa leo asubuhi tumekaa na kina mama ambao wanaofanya kazi kwenye mgodi huu, na tumewaambia tulikuwa takriban kama kina mama 300 tumekuwa nao hapa, tumezungumza nao na tukawa tumewauliza kwamba wangapi wameenda kwenda kupima afya zao, na tumepata kama watu 89 ambao wameenda kuhakiki afya zao, na baadaye wale wengine tukazidi kuwaeleza kwamba hii zoezi ni endelevu, wanatakiwa wafike sehemu husika waweze kupima afya zao.
Na katika hao ambao tumewapa elimu tumeweza kuskrini watu 802, na katika hao ambao tumeweza kuwachunguza tumeweza kupata wahisiwa wa kifua kikuu 267. Lakini katika hao wahisiwa 267 mpaka sasa tumeshachukua sampuli 157. Sambamba na hilo tumeweza pia kupima virusi vya VVU kwa watu ambao wameweza kujitokeza ambao ni 307, na katika hao ambao tumeweza kuwapima watatu wameweza kugundulika na maambukizi ya VVU. Kwa matokeo ya leo, niseme tu kwamba kampeni hii kwa mkoa wetu wa Geita tulianza toka mwezi Disemba mwaka 2024 kwa maana ya mwaka jana, na kampeni hii ni endelevu ambayo itaendelea mpaka mwezi wa pili mwaka huu. Kundi kubwa ambalo linaathirika zaidi katika mkoa wetu ni wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Kundi kubwa ambalo tunalipata ni la wanaume, na niseme tu kwamba katika maeneo haya pia kuna kuwepo na changamoto ya kuwepo na magonjwa mengine. Rika kubwa ambalo linaathirika ni la vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45, kwa sababu hawa ndio nguvu kazi na ndio ambao wanapatikana zaidi katika migodi ya uchimbaji.
Tunategemea kuibua wagonjwa wa kifua kikuu zaidi ya 825 wakiwemo watoto. Rai yangu ni kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya kuhakikisha mnawahamasisha wananchi kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika kuchunguza ugonjwa wa kifua kikuu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Aidha, viongozi wa dini mnalo jukumu kubwa la kutangaza kwenye nyumba za ibada juu ya uwepo wa kampeni hii ya kuwashawishi waweze kujitokeza kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa huu. Wananchi, napenda kutoa rai kwa wananchi wote wajitokeze kufanyiwa uchunguzi wa afya zao, na wanaogundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu waanzishiwe matibabu mara moja, kwani kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa, na huduma hizi zinatolewa bure katika vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na binafsi.